Amina, karibu. Vipi? Mbona umekuja kwangu kishari? Sikuelewi, una shoka mkononi. Bwana mkubwa, eh? Umekuja kumposa mwanangu, umekuja kiuno unatafuna bigijii. Mavazi hayako sawa. Eh? Huoni kama ni utovu wa nidhamu kwa wazee?
Natafuna bigijii nikiwa nimelewa au nimevuta sigara.
Kwa hiyo ina maana hapo ulipo umelewa na kuvuta sigara ndio umekuja nyumbani kwangu kumposa binti yangu? Kweli?
Simaanishi hivyo, nalewa na kuvuta sigara nilikuwa nimeenda klabu tu.
He! Sina mkwe hapa jamani. Hata klabu pia huenda.
Ya, samahani, nilianza kwenda klabu nilivyotoka jela.
Eh? Unasema mpaka jela pia ulisha kwenda na bado unamtaka binti yangu? Wewe utaenda kumtesa wewe. Sio mtu mzuri na wala sio mtu sahihi.
We mzee. Nilienda jela kwa kuua mtu.
Kwa hiyo ina maana wewe ni muuaji.
Shoka lenyewe bado linanuka damu. Sasa wewe unataka kujua kweli? Nilikuwa na hasira kali sana kwa mzee mmoja alivyokataa kuniozesha binti yake. Nikamuua.
Basi hamna shida kijana. Karibu. Karibu sana. Karibu sana nyumbani.
Mkono wa nini wewe? Lete binti yako, muite binti yako huko tondoke. Wewe unanipa mkono wa nini?
We, cutie. Cutie, cutie mami. Cutie njoo. Njoo mamangu. Njoo fanya haraka. Fanya haraka. Basi usijali kijana. Mwanamke umempata huyu hapa. Fanya chochote unachokihitaji uondoke naye, hamna shida. Sasa mama, nakuomba wewe kachukue nguo zako, fungasha fungasha. Ngoja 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 ni basi jamani. Ngoja na taratibu, hata taratibu, eh? Eti. Ngoja jamani.
God have mercy upon us.
Mtoto wa kwangu mimi mwenyewe. Lakini wamemchukua kibabe. Kama wamezaa wao.